Yaani mimi hapa sasa hivi nawaza dunia naifikiaje? Dunia naifikiaje? Dunia naifikiaje? Lini nitaanza kutoa sadaka ya kuanzia bilioni 1 kwa mwezi na wagawia watu, na wagawia watu, na wagawia watu, na wagawia watu, na wagawia watu? Lini nitajenga hospitali likubwa? Siwazi kwamba leo kanisa lijajaa, hainihusu. Siwazi kwamba fulani amehama, hainihusu. Siwazi kwamba kuna ndugu yangu aliwahi kunikwamisha, hainihusu. Siwazi kwamba kuna mtu ananifuatilia nyuma maisha yangu, hainihusu. Kama kuna mtu ananifuatilia nyuma na bado Mungu amenipa uhai, maana yake nini? Mungu wangu ni mkubwa kuliko chuki alizonazo yeye. Kama kuna mtu anakusema vibaya, usiwaze nani anakusema vibaya. Kama anakusema vibaya na bado Mungu ameendelea kukupa uhai, bado Mungu ameendelea kukupa chakula, bado Mungu amekulinda unapumua, maana yake ni kwamba yale mabaya anayokuwazia Mungu wako ni mkubwa kuliko yale mabaya ambayo yeye anakuwazia. Kwa hiyo unapoona kuna jambo baya linaendelea kwenye maisha yako, unapoliwaza lile baya, maana yake namba 1, umemshusha viwango Mungu wako. Namba 2, umempandisha viwango yule ambaye yeye ndo aliyekutendea mabaya. Ndio maana siku zote angalia, kuna mtu hapa hali kwa sababu mtu fulani kamfanyia jambo baya, lakini yule aliyekufanyia jambo baya kule aliko yeye anakula anashiba, alafu wewe uliyeumizwa ndo tena bado huli. Yaani kuumizwa ushaumizwa, alafu nakula bado huli. Machozi yameisha kutoka, alafu na usingizi bado upati, lakini aliyekuumiza anaendelea na maisha. Aliyekuumiza anaendelea na maisha. Hebu weka mkono wako kifuani, sema, Bwana Yesu, kuanzia leo nabeba mambo mawili tu mpaka maisha yangu yatakapofika mwisho. La kwanza nitamwaza Mungu, la pili nitawaza nipateje pesa. Amen.